Ndugu zangu, kwa majina naitwa Filipo Mwana wa Deo, ni mkazi wa kijiji cha Msenyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana, maana toka Msenyi imeumbwa wewe ni mtu wa kwanza katika mkoa wa Kagera kufika kata ya Bisibo kijiji cha Msenyi. Mungu akubariki sana. Pengine ikawa ni neema kubwa sana kwa wanamsenyi, maana viko vijiji vingine ambavyo vilikuwa na hadhi, nikichukulia kama Nyakanazi, Mzani, ni vijiji ambavyo ungeenda kule kwa sababu ni sehemu ya kulia bata. Lakini baada ya kosa wanamsenyi kidogo ndio maana umekuja huku. Tunakushukuru sana na vijana tunakupokea sana. Lakini mimi nijikite kwenye changamoto. Naomba wataalamu mnisamee huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa, wananchi wa Msenyi wametumia fedha zao kufunga wiring. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ninachojua mita tu huwa ni kubandika, haiwezi kuchukua dakika 10. Mpaka sasa tunajifikiria ni kwa nini hawaji kuwafungia mita waliokwisha kufunga wiring. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, najua wewe maana hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na wewe ni mmojawapo sasa upo kwenye jiko hilo. Niseme kwamba mheshimiwa mgeni rasmi, kuna nguzo zililetwa, hizo hapo zimetelekezwa. Hizo hapo. Juzi nilikuwa natoka shambani, nimemkuta mzee wangu pale Bendeza, kuna nyoka aliingia mle, alikuwa anapiga namna ya kuiondoa, imeshindikana. Kwa hiyo ni mmojawapo sasa ya kwamba ni yani ziko katika hali ya hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, si hizo tu, ziko zingine ziko kule nyuma, waliweka vichakani. Muda si mrefu wataingiza serikali hasara. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi sidhani kama inaweza ikaleta mradi bila kuingiza fedha kwenye akaunti. Haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Maana serikali iliyopita ulikuwa ukizungumza ukweli wanasema wewe ni mpinzani. Nimshukuru sana Mama Samia kwa demokrasia aliyonayo kuwapa uhuru wa Tanzania tuweze kuzungumza.
Emmanuel ni mkaaji wa kijiji cha Msenyi. Katika uongozi niko mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Bisibo. Mi kero yangu moja ni kuhusiana na swala la umeme na lingine kero ni kuhusiana na swala la zahanati. Swala la umeme, mnaona ndugu wageni rasmi, nguzo zilizoingia humu zimeingia kwa mfumo wa kuzunguka kama raundi ya duara. Kwa hiyo wapo watu ambao watakosa fursa kwa sababu nguzo katikati hazimo. Swala lingine, wakati wa kupima walipima wakafika nje ya hichi kitongoji huko mbele, lakini nguzo zimezungukia hapa. Kwa hiyo wapo watu ambao watakoswa umeme kwa sababu ya hizi nguzo ambazo zimetelekezwa hapa. Kero nyingine ya kuhusiana na zahanati, ndugu mgeni rasmi, wananchi wa kijiji hiki walichanga michango awamu mbili, lakini hizo michango wananchi hawakuweza kufaidika sana kwa ajili ya bajeti ya ujenzi ambao umefanyika. Baada ya uongozi wa kwanza kutoka, walitoka wakiwa na bajeti yao, wananchi wakakaa bila kujua ni kitu gani kinaendelea. Baada ya hapo akaingia mwenyekiti mwingine, naye akatoka, kwa hiyo hatukuweza kujua na yeye bajeti zake zilishia wapi. Mwananchi alichanga, lakini ile zahanati ingekuwa imeisha. Ndugu mgeni rasmi, ukifika unaweza kuwa shahidi. Mwananchi ni mwepesi kuchanga, lakini maendeleo yamezoofika kwa swala la uongozi ambao umeturudisha nyuma kidogo.
Ni maji. Maji unavyotuona hapa, hii senta yetu ya Msenyi, tunatumia chanzo kimoja cha maji ambacho iko chini ya senta. Tunakunywa uchafu. Tumezungumzia maji, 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 huu ni mwaka wa tatu. Lakini mvua inaponyesha, wauze wakina mama, tunakwenda kuchota uchafu, tunakunywa. Hapa kuna vinyeshi vya wanyama, watoto, maji yanateremka mpaka kwenye kisima hicho. Tunakunywa sisi. Mfano mvua ikinyesha, maji ni mabaya kweli, huwezi kuyanywa. Kwa hiyo tunaomba hii wanaozuia na mambo ya maji, RUWASA, tupate maji ya bomba, tuvute. Tumepata umeme sawa, lakini tunataka na maji tuvute ili tuachane na maji machafu kama wanamsenyi au kama wazenda wa hapa. Mimi naomba nimalizie kwa hapo. Asante.
Ndugu wananchi, mimi naomba niombe kitu kimoja. Mimi na wenzangu nilioambatana nao tuibebe hii changamoto kama ambavyo tumekutana na changamoto za maeneo mengine. Tuende na sisi tuongeze nguvu Kwa sababu kuna wakati tulienda Ngara, kuna wakati tulienda Kyerwa, tukakuta changamoto hizi hizi ambazo mmezieleza hapa kwa mkandarasi wa REA anayetekeleza mradi wa REA ndani ya mkoa wetu, kusuasua katika miradi mingi. Sasa yawezekana changamoto ikawa yeye, yawezekana ikawa ni changamoto ya kibajeti. Sasa hili niseme tulibebe, twende tulipigie kelele ili serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi ihakikishe inafanyia kazi mapema iwezekanavyo, ili wananchi wa Bisibo, wananchi wa Misenyi na maeneo mengine waweze kupata umeme wa kutosha katika maeneo yenu. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tukaja na nilisema yale ambayo tuna uwezo nayo tutayatolea ufafanuzi, yatakayotushinda uwezo tutayabeba, ili twende tukapige kelele, tumsaidie Mheshimiwa diwani na viongozi wengine ili maendeleo yapatikane kwa urahisi ndani ya maeneo yenu. CCM oye! Za kujengwa zaidi ya miaka 10 kama nitakuwa nimesikia, au zaidi ya miaka 5 niseme, kwa sababu kama wanasema mwenyekiti alikuwepo au ilitokea kifo hapa katikati, maana yake ni mwenyekiti wa 2019 kurudi nyuma, si ndio maana yake? Kwa watu walianza kujenga zahanati tangu miaka hiyo.